That nataka niwaambie kitu kimoja. Momo, John, kwambie kitu. Huyu Momo nimemwita unajua kwa sababu gani? Kama mtu amefanikiwa kusikiliza The Throne ya Jumanne ya leo tarehe 20, umenielewa, mwezi wa 8 mwaka 2024, kuonesha namna gani we got this na ndio nyama ambao upo hapa sasa hivi Tanzania upande wa entertainment. Leo nadhani alifanikiwa kusikia, kamsikia mtu mpya kwenye The Throne, Momo, comments zimekuwa ni nyingi noma. Anatokea wapi? It's you people. You need to watch out.
Yes.
Ana kila kinachotakiwa kuwepo Crown, kuwepo The Throne na kufanya show namba 1 ya burudani East Africa na kati The Throne. So Momo, inabidi uambie watu
Oh yeah.
wategemee nini kutoka kwa Momo wa The Throne, you people.
Wategemee makubwa kama ilivyo you people, you people tunaenda wote The Throne, Crown Media 92.1, na tutakuwa pale kwenye kipindi kama alivyosema Tony, kipindi cha burudani nambari 1 East Africa, na sio East Africa tu, Africa kwa ujumla, The Throne dunia nzima, si ndio?
Kiti cha enzi cha burudani.
Ndio. So yes, mtegemee makubwa.
You people.
Momo, najua haikuwa rahisi kwako, hii ni experience mpya kwako, tuizungumzie kidogo. Umejisikiaje kukaa kwa
Kweli hii ni experience mpya na najisikia vizuri sana, lakini pia ni experience ambayo imekuja kufanya maisha yangu yabadilike sana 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 sana, na nasema imenipatia exposure kubwa and I'm really happy. Na niwaambie tu hii ni experience mpya, lakini pia ni opportunity pia kwangu. Kwa this opportunity nitaifanyia kazi.
This opportunity?
Okay, mi sitaki kuzungumza na Momo about kuwepo kwenye The Throne.
Hey.
Natamani kwanza, mara nyingi nishawahi kukuomba interview ukafanya hivi. Najua ilikuwa why. Lakini leo kwa sababu 2016 mtu mzima ameona kuna umuhimu wa wewe kuzungumza, ni good zaidi nikakuuliza ile. Walio wengi walikuwa wanakuona TikTok.
Yeah.
No one aliwahi kukuchukulia serious kwamba leo ungesimama kwenye kasri kubwa kama ile na ukafanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo
Ufalmeni.
Ufalmeni.
unafanya leo hii. Natamani kujua mara ya kwanza unapokea simu naambiwa kwamba you are the one who tumechoose kwamba unaweza ukafaa hapa, ulifeel vipi na ilikuwaje? Na ilikuwa simu ya nani?
Simu ya nani? Hapo sasa kidogo kuna ukakasi kidogo. Kusema simu ya nani itakuwa ni ukakasi, lakini niwaambie tu the first time kabisa najua kwamba okay, mimi naenda ufalmeni. Naenda nyumbani kwa sababu hapa ni nyumbani, naenda nyumbani. Yo, siwezi kuelezea ile feeling. I was very happy, happy, happy to the maximum. Yani ile unajua furaha mpaka unashindwa kuongea, unatetemeka. Mimi nimechukua simu nampigia bi mkubwa. Bi mkubwa ananiambia niambie basi, natetemeka tu, yani sijui yani nimekupigia sana nataka nikwambie kitu lakini nashindwa kutoa maneno mdomoni kwa sababu ya ile furaha. I was very happy. Na niseme tu tayari tupo.
Na Alikiba?
Hapana, lakini niliwahi kuhudhuria concert zake mara kwa mara na nimekuwa nikimfuatilia sana.
Okay, kuwa tu mkweli hapa. Before hujajiunga Crown Media, wewe ni shabiki wa muziki wa Alikiba au ulikuwa shabiki wa msanii mwingine?
Ndio. Ndio. Mimi ni shabiki wa Alikiba kindakindaki.
Ndio.
From yeah. Ndio. Lazima tugonge na mstari. Mimi ni shabiki wa muziki wa Alikiba kindakindaki tokea.
Kati ya wewe na Kikeke, yani nani ambaye alianza kutangazwa kwamba, nani ambaye ulianza kujua kwamba huyu ndio yupo Crown? Yani kipindi wewe unahitajika Crown, ulishajua kwamba Kikeke atakuwepo Crown?
I feel like ndio yeye alitambulishwa mapema.
Alikuja huyu Kikeke yupo tayari katambulishwa fresh.
Yeah, alikuwepo tayari.
Kipindi unakuja hapo Crown, mtu ambaye ulikuwa unafikiria sana ukimuona utachanganyikiwa. Kikeke ni star, ni mtu ambaye amefanya habari kwa miaka mingi sana.
Ndio, ndio.
Kila kijana ambaye anafanya habari anatamani kuwa kama Kikeke.
Yeah.
Ulikuwa una feel sana kumuona King? Au ulikuwa unafikiria sana Kikeke kwamba nikikutana na hapa, au ungekutana nao wawili kwa pamoja ungemuona?
Kila mtu ana ukubwa wake kutokana na eneo lake analofanyia kazi.
Yeah.
King ni mkubwa kwenye muziki. Kikeke ni mkubwa. King Keke, sio tena Kikeke, ni King Keke.
Yeah.
Ni mkubwa kwenye habari, yes.
Habari.
Kwa hawa wote ni making na mimi as a princess
Wow yo.
wote nilikuwa na furaha kuwaona, na umesema kama ningekutana nao wote wawili ningewahi kumkumbatia nani? Mungu alinisaidia kwa sababu siwezi kumake a choice, lakini Mungu alinisaidia wote, kila mtu nilikutana naye kwa wakati wake na kila mtu aliweza kupokea ile mapokeo yangu kwa wakati wake, kila mtu nilimfurahia kivyake. Yeah.
Okay, tukija hapo sasa kwenye okay, tunaenda kumaliza.
Mpumzisheni Momo jamani. Nimekuja kuintroduce tu kwamba leo mmemsikia.
Tunaenda kumaliza sasa. Tunaenda kumaliza sasa. Tukija hapo kwenye The Throne. Kile kiti bwana, yani
Malizia The Throne, kiti cha enzi cha burudani.
ile hadhi ya throne kwa mara ya kwanza kabisa tulitambulishwa kwamba atakuwepo huyu Lisa pamoja na Traveler Bang na Dula Planet.
Tony? Yeah.
Hawa ni watu ambao tunawajua kwenye entertainment zaidi, huyu Tony 16 na Lisa na nani mwingine?
Ambua.
Na Ambu.
Dula.
Dula Planet ni watu ambao tunawajua kwenye entertainment, ni noma kwa sababu tushai kuwaona kwenye radio zingine hapo before.
Traveler Bang. Yeah.
Wewe mara ya kwanza unaambiwa kwamba sasa hivi unatakiwa ujiunge na hii team. Japokuwa wewe tumekuzoea TikTok, lakini wewe ni content creator ambaye tumekuzoea katika engo mbalimbali. Sasa umeenda kuwekwa na vikongwe ambao wanajua nini maana ya entertainment. Nini ambacho ulikiona kinaweza kukujia like mchakato hadi sasa hivi?
Kwanza kabisa nilipopokea nani taarifa ya kwamba unaenda kujiunga na The Throne. Ehe. Na kama ulivyosema waliopo hapa ni wale manguli kwenye swala la entertainment. Kitu kilichonijia kichwani cha kwanza ni kwamba naenda kukua. You know, I knew kwamba naenda kukua hasa sasa kwenye uwanja wa burudani. Ninaenda kukua, naenda kukutana na manguli, watanipika vizuri na mimi nitakuja. Na niwaambie tu kwamba get prepared.
Yo yo.
Get ready. Yes.
Kweli.
Momo,
Kama ilivyo The Throne. Wote tunaokaa pale ni mashuhuri, yani ni wale ni royals wanasema wengine, yes. Kuna making.
nitaka kujua ni kama sikosei ulikuwa bado uko chuo, bado unaendelea au umeshamaliza?
Ah, mimi chuo nimeshamaliza.
Ah,
Yes.
Mbona mnawekea vipingamizi jamani?
Okay. Sisi tuwatakia kila laheri.
Sawa.
Asante.
Tunaendelea kuwatazama, nyinyi ndio role model wetu.
Oh yeah.
Ah, Momo huyo.
kwenye mahusiano tunazungumzia mahusiano kidogo, mahusiano. Mpenzi wako baada ya kujua sasa unakuja ufalmeni, alikwambia nini kitu cha kwanza ambacho nakumbuka kutoka kwa mpenzi?
Nipo single. Nipo single. Nipo single.
Nasikia unaenda kufanya kazi na Tony namba 16.
Oya, unyama mwingine mtamuuliza baada ya kusikia unyama wake kwenye The Throne jamani.
Oh yeah.
Basi sawa, asante.
Au vipi? Yeah.
Asante, asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.